Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, bwana, leo nataka tuzungumzie issue nzima ya moja kati ya wasanii ambao ni usajili mpya pale WCB. Hapa namzungumzia msanii anayekwenda kwa jina la ZUCHU. ZUCHU Official ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa chini ya lebo hii ya WCB na kiukweli wamefanya mambo makubwa sana ndani ya muda mchache sana, hata mwezi haujafika, na ni kama vile design ni mmoja kati ya wasanii ambao wamevunja rekodi kwa upande huu wa Afrika Mashariki au kwa upande huu wa Afrika kwa ujumla, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo ZUCHU amevifanya au amefanikisha, hakuna msanii mwingine ameshawahi kuvifanikisha ukilinganisha kwa muda huu mfupi tu ambao ameingia katika game hii ya Bongo Flava. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba ZUCHU bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao kiukweli Diamond Platnumz yeye mwenyewe kama CEO wa WCB ameamua kuweka nguvu kubwa sana katika kuwekeza katika kipaji chake. Ni kwamba huyo hapa bwana ZUCHU, ni kwamba Diamond mwenyewe alishaahidi kwamba atatumia siku takriban 10 kuhakikisha kwamba ZUCHU anakuwa superstar, anajulikana worldwide, Afrika nzima inamjua, na hivyo hizo plani kama vile zimeanza kutiki, kwa sababu ukitazama ZUCHU tokea atoke alivyotoka na ngoma yake ile single ya kwanza kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Wana, ni ndani ya siku mbili tu ilikuwa tayari katika ukurasa wake wa YouTube ilikuwa tayari imeshafikisha views milioni 1 ndani ya siku mbili. Hebu imagine, hicho sio kitu cha kawaida kwa hususan kwa msanii mpya kama huyu. Ni kwamba ndani ya siku mbili kufikisha views milioni 1 sio kitu kidogo, kwa sababu kuna wasanii wengine kibao wamesha kuwepo katika game kwa muda mrefu sana, wana majina makubwa na wanajulikana vizuri mno, lakini hawajafikisha uwaga kufikisha views milioni uwaga kidogo ni ngumu, yani nanga inapaa. Lakini kwa msanii huyo hapa ambaye ametoka katika lebo hiyo ya WCB, bwana ni mpya kabisa, ndani ya siku mbili tayari ana views milioni 1. Hii ni kutokana na ile promo ambayo anapigiwa, yani ile promotion ni kubwa mno ambayo anapigiwa na Diamond Platnumz. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba ukitazama katika video yake hiyo ya Wana sasa hivi hapa ikiwa tayari imepostiwa kwa muda kama wa wiki moja, ZUCHU bwana amefikisha views milioni 2,400,000, na tayari ukiachana na video hiyo single hiyo ya Wana, pia vile vile muda mfupi tu baadaye akaachia tena akalaunch EP yake, yani ile extended play. Hivi ni vitu ambavyo kiukweli ni wasanii wachache sana huwa wanafanya au wanafanikisha, kwa sababu ukitazama msanii kama Diamond mwenyewe au Harmonize, tumchukulie kama Harmonize, yeye ana extended play moja, na pia vile vile Tanasha Donna naye pia ana extended play moja. So ZUCHU yeye alivyotoka tu baada ya kutoa single akaamua atoe ngoma nyingine tena nne juu, kwa hiyo jumla zikawa ziko tano. Hii ni kwa ajili tu ya kuintroduce kwamba watu wamjue yeye, uwezo wake wa kuimba, yuko vipi katika style za kuimba, melody, utungaji na vitu vingine kama hivyo, ambapo hata Rayvanny naye amesha zungumzia swala zima la uwezo wa ZUCHU katika swala zima la kuandika. So leo nataka tupige story kuhusiana na mafanikio ya ZUCHU kwa muda mfupi, kwa hiyo kuwa na mimi mpaka mwishoni mwa video ni kuelezee vitu vingine kibao ambavyo ZUCHU ameshakuwa accomplished, yani ameviaccomplish au amevifanikisha katika career yake tokea aingie katika game. So ukitazama kwanza kabisa kwa upande wa nyimbo katika swala zima la ZUCHU, ukiangalia EP yake ina nyimbo tano, ambapo kuna nyimbo inaitwa Hakuna Kulala, Nisamee, Kwaru, Wana pamoja na Raha. Hizi ni ngoma ambazo kiukweli zimefanya vizuri, ambazo nyingine hapa amepata nafasi ya kumshirikisha moja kati ya wasanii katika lebo ya WCB. Hapa namzungumzia si mwingine bali ni Mbosso Khan. Na ukiachana na hilo, ukitazama katika ukurasa wake wa YouTube, ZUCHU amefanikiwa kufikisha subscriber 100,000. Tokea atoke tu, ni kwamba sasa hivi tayari ana subscriber 100,000. Kwa hiyo hii hapo inaonyesha kabisa kwamba management ya WCB imepambana kweli kweli kuhakikisha kwamba ZUCHU anafika pale ambapo wao wanataka. So ni kitu kizuri sana, ukiachana na sabu tu, sasa hivi pia katika ukurasa wake wa Instagram ZUCHU tayari ana follower takriban 249,000. Kwa hiyo promotion ya msanii huyu hapa ZUCHU kiukweli imezingatiwa sana, na ndio maana anafanya vizuri. Kwa hiyo ngoma zake za EP zile katika ile extended play yake zimeshaanza kwenda, na pia vile vile mafanikio mengine makubwa zaidi ambayo ZUCHU ameyapata ni pamoja na kwamba amekuwa nominated katika tunzo ZUCHU bwana amekuwa nominated katika tunzo ya Tunzo ambazo zinafahamika za Interswitch One Africa Music Fest. Katika tunzo hizo bwana ni kwamba hii hapa ni tunzo ambayo kiukweli inashirikisha wasanii wengi sana kwa upande huu hapa wa Afrika, na pia vile vile imekuwa featured na wasanii wengine wakubwa sana kutoka pande tofauti tofauti Afrika kama vile Ghana, sehemu ambazo kiukweli mziki wao tayari umeshakuwa advanced ukilinganisha na Tanzania, Ghana, Nigeria, bila kusahau South Africa. So katika tunzo hizo bwana ni kwamba ZUCHU amepata nafasi ya kuwa nominated kama nani ni msanii mpya, yani msanii mpya bora, yani kwa sababu hii tunzo hapa wameandika kabisa wenyewe hao One Africa Music Fest wameandika kwamba who is the king of new school. Yani kuna zile old school, tunazungumzia zile ngoma ambazo za kizamani, wasanii wa kizamani, na kuna hao wasanii wapya, yani kama vile wasanii chipukizi katika game hii ya muziki. Basi ZUCHU naye pia amepata nafasi ya kuwa nominated, ambapo hapa bwana kuna wasanii wengine wakubwa kama vile Rema. Nadhani Rema unamfahamu, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana upande wa Nigeria, kwa sababu Rema hivi karibuni ni kwamba ana project nyingi sana zimeshaanza kwenda zinapigwa katika media kubwa kubwa duniani, na pia vile vile ana collaboration ambayo inakuja hivi karibuni ambayo amemshirikisha msanii mkubwa kutoka pande za Marekani. Hapa namzungumzia rapper anayekwenda kwa jina la Drake, na kama unavyofahamu ni kwamba Drake bwana, ile left foot slide sasa hivi inafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, hususan katika ule mtandao mpya kabisa ambao unakwenda kwa jina la TikTok. So ukiachana na Rema, katika kategori hii kuna msanii mwingine ambaye ni Fireboy, bila kumsahau Joy Boy, Sho Madjozi wa South Africa, Oxlade pamoja na ZUCHU. So kwa upande huu hapo wa Afrika Mashariki, design kama vile ZUCHU ndiye ame represent kama msanii mpya kabisa upcoming katika tuzo hizo. Kwa hiyo kitu cha kuwa nominated kwanza kabisa ni kitu cha heshima sana. Maana yake ni kwamba kazi zako watu wameziona na wamezikubali. Kwa hiyo nafasi tu ya kupata, yani kuwa nominated kwamba wamekuzingatia na wewe pia uwepo katika category kupambania tunzo, basi ni heshima kubwa sana kwako kama msanii. Na hii hapa ni kitu ambacho kiukweli hata wewe mwenyewe hebu fikiria, kwa msanii mpya kama huyu bwana, kuwa nominated katika tunzo hizi hapa za Afrika. Sio kwamba tunzo labda za East Africa au nchi jirani, lakini hizi hapa bwana ni za Afrika kwa ujumla. Amepata nafasi ya kuwa nominated, na ukizingatia ameingia katika game ya muziki sasa hivi hata wiki mbili sidhani kama zimeisha timia. So hicho ni kitu kikubwa sana. So tunaona kabisa kwamba promotion bwana ya mzee mzima Diamond Platnumz bwana kwa ZUCHU imekuwa ni kali. Hopefully ni kwamba irudishe matunda, kwa sababu hapa kinachofanyika ni kwamba management na viongozi kama ma CEO kama hapa wakina Diamond Platnumz wanadondosha mpunga mrefu sana kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba msanii wao anakwenda, na hivyo vitu vimeshaanza kuonekana kabisa mpaka kuwa nominated katika tunzo kubwa kama hizo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo kwa msanii kama huyu bwana sio mchezo. So Diamond ni kwamba alishawahi kuzungumzia issue ni kwamba msanii huyo wa Bongo Flava Diamond Platnumz aliamua kufanya kufuru kwa msanii wake aliyemsajili hivi karibuni, namzungumzia ZUCHU. ZUCHU ambaye ni mtoto wa msanii Khadija Kopa aliyesajiliwa katika lebo hiyo ya Wasafi Classic Baby, yani WCB Aprili 8. Tangu alivyosajiliwa mwanadada huyo katika lebo hiyo kubwa ya mziki nchini Tanzania ambayo iko chini ya nyota wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond, ni kwamba amekuwa akiposti katika ukurasa wake wa Instagram mfululizo. Kama nilivyokuelezea ni kwamba aliamua awe ameamua kwamba ajitoe kwa ajili ya kutoa sapoti kubwa sana kwa msanii huyo. Hata sasa hivi ukitembelea page ya Diamond Platnumz, posti ambazo zimepostiwa hivi karibuni, kiukweli karibuni ni zote zinamhusu msanii huyo hapo ZUCHU. Kwa hiyo tokea Aprili 7, 2020 ni kwamba Diamond ashamposti ZUCHU karibia mara 50, ikiwa ni wastani wa posti 5 kwa siku tofauti tofauti, na si kawaida yake. Ni kwamba Diamond bwana kuposti mara kwa mara imekuwa sio kihivyo. Lakini pia ukiachana na swala zima la support, tunzo na uwezo na mafanikio yake katika mitandao ya kijamii kwa msanii huyu hapo ZUCHU, pamoja na views ambao anawavuta sasa hivi YouTube, tunakuja tena katika upande mwingine wa financial zaidi, yani upande wa pesa, yani mpunga, ni kwamba ZUCHU bwana amepata deal kubwa hapa Tanzania. Ni kwamba kuna moja kati ya makampuni makubwa sana ambayo wanafanya biashara ya kusambaza vinywaji, nazungumzia Pepsi. Pepsi bwana wamemchukua ZUCHU kama moja kama ya mabalozi wao. Kuna hii bidhaa yao mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Ishi Mpaka Max. Hapa nazungumzia hii hapa inaitwa Pepsi Max. So Pepsi Max bwana wamempa dili La hii hapa ni kama endorsement deal fulani hivi amedondoshewa ZUCHU. Kwa hiyo ni kwa design moja au nyingine, basi moja kwa moja ataanza kuingiza pesa hapo moja kwa moja, na bila kusahau management nao pia itaanza kuvuna pesa kutokana na msanii huyo ambaye wametumia nguvu kubwa sana kumpromote. Kwa hiyo design kama vile hard work plays kama wanavyosema wazungu. Kwa hiyo pesa zinaanza kurudi baada ya msanii huyo ZUCHU bwana kuanza kupata ma endorsement deal kama hayo. Na yeye mwenyewe ZUCHU pia ameshafunguka mambo machache kuhusiana na yeye mwenyewe jinsi alivyoonana na Diamond. Inasemekana kwamba ZUCHU hapo mwanzoni bwana alikuwa na mwili mkubwa, lakini Diamond yeye mwenyewe hakumwambia straight, yani direct kwamba bwana unatakiwa ukonde au namna gani vipi. Hapana, yeye tu alimwambia kwamba ukiwa kama msanii unatakiwa uzingatie zaidi muonekano, kwa hiyo na pia vile vile afya yako iwe vizuri na uwe na uwezo wa kusimama kwenye stage na kuperform kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hiyo hapo yeye mwenyewe ZUCHU akawa tayari ameshajiongeza kwamba hapa ninachozungumziwa ni swala zima la mwili, linatakiwa kidogo mwili sasa uzingatiwe. Kwa hiyo moja kwa moja akaanza ku hit the gym, akaanza kuingia gym nini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yuko vizuri, na sasa hivi yupo katika shape fulani hivi ambayo iko ni nzuri kabisa na ana uwezo wa kuperform kwa muda mrefu. Kama unakumbuka katika ile EP yake wakati anailaunch aliperform live kwa muda mrefu sana. So hicho ndo vitu ambavyo vime happen. So cha msingi zaidi ni kwamba kuwa karibu na channel yetu, tutazidi kukuletea update nyingine kibao kama hizi, ma update kama haya na drama kibao ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Basi hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na pia vile vile kubonyeza alama inayotokea hapo mbele ya kengele ili unapata notification pale tunapodondosha update mpya. Pia ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, inaitwa Pablo_Montana au drama_tz. Moja kwa moja nitakuwa nimekusoma hapo, na pia vile vile hakikisha unadondosha maoni yako katika comment section. Nitakuwa nikireplay na kusoma kila comment nitakayokuwa naiona. That's it. Your boy is out.